Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, ikiwa ni Jumatatu ya Julai 1 mwaka 2019, karibu katika meza ya magazeti. Mimi ni Esther Mandela. Mkononi nina gazeti Nipashe, nina gazeti Mwananchi, gazeti Tanzanite na gazeti Bingwa. Naanza na gazeti Nipashe ambapo habari kuu inasema Chadema ya mwendea Tundu Lissu mahakamani. Chadema ya mwendea Tundu Lissu mahakamani ni katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe nasema Nipashe yatoa tuzo za umahiri, yatoa mshindi wa jumla aliyefichua uonevu kikokotoo kipya mafao ya wastaafu. Nipashe yatoa tuzo za umahiri, yatoa mshindi wa jumla aliyefichua uonevu kikokotoo kipya mafao ya wastaafu. Utaendelea kujisomea habari hii katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Kuna habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili na inasema siri ugumu kunguni kufa wanavyotesa familia nyingi. Siri ugumu kunguni kufa wanavyotesa familia nyingi ni ripoti maalum ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Achana na habari hiyo, na kuna habari nyingine inasema umaskini bado tishio vijijini katika ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Na katika yaliyomo ukurasa wa pili, wadau sekta kilimo waja na mambo 10, ambapo pia ukurasa wa 23 diaspora kujenga daraja da Zanzibar. Ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, utajipatia nakala yako uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Naacha na gazeti la Nipashe na kamata gazeti Mwananchi ambapo habari kuu inasema watu 6 walioingia 18 za Ndugai bunge la bajeti. Watu 6 walioingia 18 za Ndugai bunge la bajeti. Hapa nikiona katika habari picha Profesa Musa Asadi, Halima Mdee, Godbless Lema, Steven Masele, kijana mmoja na Tundu Lissu. Habari hii iko katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema wataka mabadiliko katika sera ya kilimo, na habari nyingine pia hapa inasema Nasi Muruo kikongwe anayesotea eneo lake miaka 42 katika ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Kimataifa tunajuzwa kwamba Kim Jong Un Trump wakutana Korea. Kim Jong Un Trump wakutana Korea ni katika gazeti hili la Mwananchi, gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa 28. Habari nyingine inasema waandishi wa Mwananchi kutua tuzo za EJAT ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Bashungwa abebeshwa kero za umeme na maji ni katika ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi, ndipo utakutana na habari hii kwa undani zaidi. Na katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili kuna habari inasema watoto wenye ulemavu wapaza sauti kwa polisi. Utajipatia nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Na pia katika habari picha hapa kuna naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu akiwa na wakuu wa mikoa wa nyanda za juu kusini wakipewa maelezo na mkuu wa kituo cha Kimondo cha Mbozi Paul Kielo walipotembelea eneo hilo wakati wa kufunga maadhimisho ya siku ya Kimondo duniani yaliyofanyika katika kijiji cha Ndolezi mkoani Songwe. Jipatie nakala yako ya Mwananchi na uweze kusomea kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele kwa siku ya leo na gazeti hili. Nikiweka pembeni gazeti la Mwananchi na kamata gazeti Tanzanite ambapo wenyewe wanasema ni fahari ya Tanzania. Na katika habari kuu kabisa gazeti hili leo limeandika uwekezaji wa Kenya nchini huu hapa. Uwekezaji wa Kenya nchini huu hapa. Wanaendesha miradi 509, wameajiri watu 50,927 na thamani ya uwekezaji ni dola ya Marekani milioni 1,676.22. Ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzanite, fahari ya Tanzania. Hapa nikiona katika habari picha mkurugenzi wa TIC Geoffrey Mwambe. Mkuu wakuu wa polisi Tanzania na Msumbiji wateta mauaji mpakani. Katika habari picha hapa utamuona mkuu wa polisi wa Tanzania. Pia habari hii utaisoma kwa undani katika ukurasa wa 3. Trump awa rais wa kwanza kukanyaga ardhi ya Korea Kaskazini. Habari hii ni katika ukurasa ule wa 6 gazeti Tanzanite fahari ya Tanzania. Na pia mwanafunzi wa chuo auawa kwa risasi Kenya ni habari nyingine katika gazeti hili la Tanzanite ukurasa wake wa 16. Simulizi ya kijana anayeteseka kwa ulemavu miaka 21 kwa kukosa fedha za vipimo hospitali ni katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzanite. Jipatie nakala yako katika siku ya leo uweze kujisomea habari mbalimbali zilizojiri katika Tanzanite, gazeti lako la Tanzanite fahari ya Tanzania. Naliweka kando gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania, na hapa sasa nikusomee habari za michezo na burudani, nikianza na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hii si gazeti nyingine, ni gazeti Bingwa ambalo linakuuliza unalikosaje? Gazeti hili la Bingwa limeanza kwa kujinasibu kwa habari za kimichezo mbalimbali, lakini kubwa kabisa ni Hosems, hii ndo Simba yangu. Ampigia simu Okwi, mabosi Msimbazi sasa washindwe wenyewe. Akata tiketi ya ndege fasta kurejea da kuwapa uhondo, ni katika ukurasa wa 2 gazeti Bingwa. Habari nyingine anasema Yanga hii unaikosaje, unakosaje uwanjani? Yanga hii unakosaje uwanjani? Hapa kuna Shikalo, Mustafa Barama, Birigimana, Makame, Balinya, Kalengo na Sibomana. Ukurasa wa 2 gazeti hili la Bingwa ndipo kuna habari hii kwa undani. Jezi ya ajibu hii hapa, Amunike atamba kuishangaza Algeria. Ukurasa wa 2 utajisomea kwa undani zaidi habari hizi za kimichezo kupitia gazeti lako la Bingwa. Na hapa juu ninajuzwa kwamba De Ligt yametimia Juventus, ukurasa wa 16 utasoma habari hiyo kwa undani. Nikigeukia nyuma ya magazeti haya, nikianza na gazeti hili la Bingwa mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. De Ligt yametimia Juventus, ndivyo unavyoweza kusema katika habari picha hapa, nikiona nyota huyo De Ligt ambaye yametimia Juventus, utajua kwa undani zaidi kwamba imekuwaje mpaka yametimia Juventus. Jeuri ya mkwanja, Man United yaikata maini Barcelona kwa Rashford. Man United yaikata maini Barcelona kwa Rashford. Jeuri ya mkwanja. Eriksen apelekwa Real Madrid. Eriksen apelekwa Real Madrid. Jipatie gazeti lako la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na uweze kujisomea habari mbalimbali za michezo. Nageuza magazeti haya kurasa za mwisho kabisa, ambapo naanza na gazeti Nipashe ili tuweze kujua kwa ufupi tu kidogo kuhusiana na masuala ya michezo na burudani kupitia gazeti hili la Nipashe. Na hapo hapo ametudokeza habari kuu ikisema Eto'o aichambua Stars, Amunike ataka historia, asema itakuwa tishio fainali zijazo, huku akieleza namna ambavyo soka la Afrika ya Mashariki dash dash. Soma kwa undani habari hiyo. Okwi aandaliwa makubwa Simba. Jipatie nakala yako ya Nipashe uweze kujua makubwa hayo ya Okwi na wana Msimbazi. Jesus kutumia darasa la Aguero kuzuia Argentina. Jesus kutumia darasa la Aguero kuzuia Argentina ni katika ukurasa wa 30 gazeti hili la Nipashe. Aliweka kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Mwananchi upande wa habari za michezo na burudani ukurasa wa mwisho kabisa, nalo linajinadi kwa kusema Stars Algeria ni mechi ya heshima tu. Ni katika michuano inayoendelea kule Misri ya AFCON.
Ambapo gazeti Mwananchi upande wa michezo imesema Stars na Algeria ni mechi ya heshima tu. Jipatie nakala yako uweze kujua heshima hiyo iko vipi. Kocha Kenya aigwaya Senegal. Kocha Kenya aigwaya Senegal. Mau Mau bingwa mpya Ryder Cup. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi upate kusoma kwa undani zaidi habari hizo za michezo na burudani. Hapa mkononi namalizia na gazeti la michezo la gazeti la Tanzanite, kumradhi, upande wa michezo na burudani, kurasa wa mwisho kabisa, ambapo imejinadi kwa habari kuu ikisema Taifa Stars kutupa karata nyingine leo. Taifa Stars kutupa karata nyingine leo. Na katika habari nyingine, Mayanga apigwa pini KMC mwaka mmoja. Mayanga apigwa pini KMC mwaka mmoja. Na PSG kuikomoa Barcelona. Ndivyo ninavyoweza kumaliza habari hizi za michezo na burudani kupitia gazeti hili la Tanzanite. Na kwa siku ya leo nikamilishe kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, mpaka tutakapokutana tena. Hii ni meza ya magazeti ya Kreal Online na mimi ni Esther Mandela. Kwa heri kwa sasa.